Wou Arusha, wou Arusha, wou Arusha. Hapa nipo kwenye mnara wa Azimio la Arusha, mnara wa uhuru wa Tanganyika na baadaye kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuambatane katika maadhimisho ya tatu ya wiki ya huduma za fedha kitaifa yanafanyika hapa hapa Arusha katika jiji la utalii. Nakumbuka tu kauli mbiu ya maadhimisho hayo inasema elimu ya fedha. Tena tunaendelea na mwendo au mwendelezo wa makala haya maalum ya maadhimisho ya tatu ya wiki ya huduma za fedha kitaifa ikifanyika kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Na hapa tulipo tupo ndani ya banda la Benki Kuu ya Tanzania BOT. Maadhimisho haya yanaelekea mwishoni. Tumepata fursa ya kuzungumza na afisa mkuu mwandamizi idara ya usimamizi wa huduma ndogo za fedha BOT, Deogratias Mnyamani atakuwa mwenyeji wangu hapa tukifanya tathmini fupi tu kwa yale ambayo yamefanyika tangu siku ya kwanza na sasa maadhimisho yakielekea ukingoni. Kwanza hongereni kuja kwenye maadhimisho yenyewe.
Asante sana, tunashukuru sana. Tunashukuru.
Mpaka sasa hivi mmebaini nini, mmejifunza nini kutoka kwa wananchi, lakini mmeendelea kutoa elimu ya fedha katika maeneo yapi muhimu kutoka ndani ya idara hii?
Tangu tumefika hapa Arusha tumejifunza kwamba kweli wananchi wana kiu ya kupata elimu na ni kweli wanahitaji. Tumepokea makundi mengi na makubwa. Banda letu la Benki Kuu ya Tanzania limekuwa likipokea wageni wasiopungua 500 mpaka 600 kila siku.
Habari njema tulionayo, vikao vya ofisi wameshawasili
Na wote wanauliza, wanataka kujua huduma zinazotolewa na sisi, wanataka kupata elimu mbalimbali, na tunaona kweli kwamba wana kiu na wana uhitaji.
na chatu wamesema yuko tayari. Kwa hiyo leo tumepata bahati ya kwamba hili zoezi tutalianza mapema sana kabla ya mchana. Kwa hiyo mcheza moja kwa ndani
Na tumeona watu ambao wanauliza maswali ya msingi ya muhimu.
muone chatu akimfanyia timing fisi na akamweka kwenye mikono yake,
Tumepokea wanafunzi, tumepokea vikundi vya wajasiriamali vya kina mama, tumepokea wananchi wa kawaida, wazee, kina mama, wakulima, wafugaji.
au fisi akimfanyia timing chatu na akamfanya kitoweo cha siku yake,
Kwa hiyo tumeona kwamba kweli wana kiu ya kupata elimu ya fedha, hasa hususan kwenye mambo ya kawaida ambayo yanawahusu kwenye majukumu yao ya kila siku.
kwa kumfanyia design yake, chatu lake, chatu lake, fisi lake,
Kwa hiyo tangu tumefika hapa tarehe 20, sisi kama Benki Kuu hususan kwenye idara yetu hii ya huduma ndogo za fedha ambayo iko chini ya kurugenzi ya usimamizi wa sekta ya fedha, tumekuwa tukitoa elimu mbalimbali.
gazelle lake, sani lake,
Tumepokea wageni wengi sana ambao wanaonesha uhitaji wa kujua taratibu za kufungua biashara yao ya huduma ndogo za fedha.
tuzo lake, goru lake,
Kila siku tunapokea wateja zaidi ya 20 wanaotaka kujua utaratibu ukoje, wanataka kurasimisha biashara zao, wanataka kufungua biashara zao.
spea usiku wa manane yake, petapanga lake.
Vijana wapo wengi wamekuja hapa wanataka kuingia katika hilo soko, na sisi tumekuwa tukiwapa utaratibu wa namna ya kufungua, ambao pamoja na mambo mengine, kwa ufupi, wanahitaji kuwa na mtaji usiopungua shilingi milioni 20 za Tanzania, lakini pia ile kampuni au jina la biashara ambalo wanataka kufanya kazi lazima liwe limesajiliwa katika mamlaka zinazotoa usajili wa kiserikali, pamoja na mambo mengine kadhaa, lakini kwa ujumla ni hayo. Lakini pia katika mwaka huu kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha, Benki Kuu tumeshirikishwa na tumeombwa kutoa elimu kwenye madarasa. Kuna madarasa makubwa yanakuja pale ya vijana, wajasiriamali, kina mama wenye vikundi, wafanyabiashara, wanafunzi na kadhalika. Tunatoa elimu kuhusu masuala ya utunzaji wa akiba, masuala ya mikopo na masuala ya usimamizi wa fedha binafsi. Na katika hayo kwa ufupi, tuna ujumbe tunaopeleka katika maonyesho haya ya wiki ya huduma za fedha kitaifa ni kwamba kuweka akiba ni jambo la utamaduni, ni culture. Ni culture inatakiwa kujengwa kwa vizazi kwa muda mrefu, na ni kwamba kila mtu hata mwenye kipato kidogo, hata mwanafunzi anaweza kuweka akiba. Kwa hiyo sisi tukijenga utamaduni huo kuanzia ngazi za chini, tutanani. Lakini pia tumekuwa tukitoa elimu kuhusu mikopo. Nyewe wote mnafahamu kwamba sasa tuna janga kubwa la kitu kinaitwa mikopo umiza, mikopo kausha damu. Mara wengine hapa leo Arusha tumekuta neno la mikopo tezi dume. Yote hayo yanaonyesha jinsi ambavyo Watanzania wanaumizwa kwa swala la mikopo. Lakini sisi kama Benki Kuu na Wizara ya Fedha tunasisitiza katika elimu tunayotoa mwaka huu Kwamba kabla mtu hajachukua mkopo ahakikishe mambo ya matatu ya muhimu. Kwanza, anachukua mkopo kutoka kwa kampuni au mtu binafsi aliye na leseni ya Benki Kuu au taasisi tulizozikasimisha kama TCDC na Tume ya Maendeleo ya Ushirika pamoja na mamlaka za serikali za mitaa. Hilo ni sharti la kwanza. Jambo la pili la kuangalia ni kupitia vizuri vigezo na masharti ya mkopo na kujiridhisha kama anaweza kuvitimiza. Mara nyingi Watanzania na wananchi wenzangu, kwa sababu ya ile haraka ya kupata hela, hawana muda wa kupitia vigezo na masharti. Wanaishia tu kusaini pale mwisho na baadaye anakuja kusema kwamba nilikuwa sijaeleweshwa. La tatu la muhimu pia katika hilo ni kwamba wachukue nakala ya ile mkopo, ile mkataba ambao wanaingia. Mara nyingi makampuni au watu binafsi wanaofanya mikopo hii inayoitwa ya kausha damu wanakuwa na masharti magumu sana ya kufanya yule mwingine alipe. Kwa hiyo yale masharti wanaogopa kutoa mkataba kwa yule mteja, hawawezi, kwa kawaida hawatoi, kwa sababu anajua ule mkataba yule mteja anaweza kuja kutumia baadaye kuleta malalamiko Benki Kuu na akasikilizwa, kwa sababu mkataba utaonekana ni mkataba kandamizi. Viko vipengele vigumu sana kandamizi vinaofanya hii mikopo ya kausha damu inakuwa maarufu. Kwa mfano, marejesho ya kila siku, marejesho ambayo yana muda maalum wa kurejesha, kwamba mwisho ni saa 9:15. Ikifika saa 9:30 inabidi uongeze shilingi 2000 zaidi. Ukishindwa kulipa ya kesho unalipa 4000 zaidi. Kwa hiyo unaona kwamba mtu wa kawaida mwenye kipato cha kawaida kulipa shilingi 4000 kila siku tena kwa wakati ni ngumu. Na haya ndio masharti yanayofanya watu wengi wanakimbia nyumba zao. Lakini anajua kabisa kwamba mkataba ule wa namna hiyo hawezi kukupa ukabaki nao nakala, kwa sababu siku utakapoenda kulalamika Benki Kuu utaonekana wazi kwamba mkataba ule ulikuwa ni kandamizi na Benki Kuu itaingilia kati.
Maana wengi wanasikia tu idara ya usimamizi wa huduma za fedha, huduma ndogo za fedha iko namna gani?
Jina lililozoeleka ni microfinance, na nashangaa ni kwamba tumezoea jina la Kiingereza, lakini jina halisi la Kiswahili ni idara ya huduma ndogo za fedha. Pale katika idara yetu tunasimamia madaraja matatu ya microfinance. Kwa mujibu wa sheria ya huduma ndogo za fedha ya mwaka 2018, huduma ndogo za fedha zimetanabaishwa katika madaraja manne na manne yote tunayasimamia. Lakini daraja la kwanza ni hizi microfinance banks ambazo ziko chache. Tunayo benki ya Finca, tunayo benki ya Vision Fund ambayo iko hapa Arusha, tuna benki kama Access, lakini tuna daraja la pili la hawa ambao ni wakopeshaji. Tunaona makampuni mengi na watu binafsi wengi, kila unapopita wanatoa mikopo dakika 10 umeshapata ndani ya masaa 24. Hawa ndio tunaoita watoa huduma wasiopokea amana, na wako wengi hawa. Tunaongea sasa hivi, tunaongea jumla yao ambao mshapata leseni zaidi ya 1600 na nchi nzima, na maombi zaidi ya 2100 tumeshapokea.
Nchi nzima.
Kwa hiyo wako wengi. Kwa hiyo tunasimamia daraja hili. Tuna daraja la tatu ambao ni SACCOS, hizi taasisi za kuweka akiba na mikopo.
SACCOS, kuweka akiba na mikopo.
Hii daraja hili tunalisimamia kama Benki Kuu, lakini tumekasimu madaraka kwa Tume ya Maendeleo ya Ushirika, inatusaidia kusimamia hii sekta ya SACCOS. Lakini pia kuna sekta nyingine ya vikundi vya kijamii vya huduma ndogo za fedha maarufu kama vikoba, lakini kuna vikundi vya aina nyingine, lakini vikoba ndio vimechukua umaarufu. Hivi navyo tunavisimamia sisi, lakini tumekasimu madaraka kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hiyo hasa ndio kazi tunayofanya. Na katika usimamizi ni pamoja na kutoa leseni, kuwapa usajili, kufanya ukaguzi wa hizi taasisi. Tunafanya ukaguzi kwa kuwatembelea na ukaguzi kwa kupokea taarifa za kila siku ili kujua mwenendo wa biashara unavyokwenda na kama wanafanya ile huduma vizuri kwa wateja, ikiwemo kutoa elimu, kuwapa mikataba iliyo na haki na kadhalika na kadhalika.
Neno lako la mwisho kabla hatujatoka hapa Benki Kuu, tuache muendelee na pengine ni mwelekeo wa kuyafunga maadhimisho ya mwaka huu.
Benki Kuu inawatoa wito kwa Watanzania wanapokuwa na haja ya kuchukua mkopo kwenye taasisi yoyote, kwanza wachukue mkopo kutoka kwenye taasisi iliyo rasmi iliyosajiliwa.
Yenye leseni, lakini pili wapate muda wa kutosha kupitia vipengele vilivyopo kwenye mikataba ili kupunguza malalamiko baadaye, na tatu wachukue nakala yao ya mkataba kwa sababu itakuja kuwasaidia siku watakapopata matatizo.
Hayo ndio yalikuwa mazungumzo kwa kifupi, lakini kwa taarifa nyingi na elimu sahihi, basi kama wewe ni mkazi wa Arusha, fika kwenye banda la Benki Kuu, wako hapa kwa kuhakikisha kwamba wanatoa huduma ya kuelimisha wewe mwananchi uweze kunufaika na mwisho wa siku kujenga uchumi wako binafsi na taifa kwa ujumla. Ndalini Media, popote tunakufikia. Elimu ya fedha.